Sema kwamba ninyi kama nickname ilivyokuja kutoka kwa washabiki kwamba ninyi ni wazururaji wa Dar.
Hey, Mavasco da Gama. Wachora amani wa Dar es Salaam.
Eh, okay.
Yeah, of course. It's right. Yeah, yuko sahihi kusema wazururaji. Yuko sahihi.
Okay.
Yeah.
Nice. Sema kuzurura nako ni kipaji.
Tunafaa patrol.
Mnafanya patrol. Kwa
Nani alilala kwenye ile nini?
anyway.
Ah, Joseph lazima alale.
Jezela anamwangalia Hanscana.
Kulala. Ansi alilala lakini akajifanya anaenda kuendesha gari ili awe sawa.
Hey, mimi sikulala, sio kunizalilisha. Mimi kulala.
Lakini video siko YouTube, watu waangalie nani alilala.
Uzuri ipo kule. Kwa watu wata preview.
Kashfa nzito
Utaangalia.
Yeah.
sana hiyo mimi kulala.
Hongereni sana.
Ba, shukrani sana.
Zoezi lilifanikiwa kwa asilimia ngapi kutesti mtambo wa live streaming? Nyinyi mnakuwa watu wa kwanza kutoka Tanzania ama pengine East Africa, unanielewa, kuleta kitu cha namna ile kibongo bongo, if I'm not mistaken.
Zoezi nadhani lilifanikiwa kwa 110%. Yaani yale tulikuwa tunadhani yamepitiliza.
Yeah.
Yeah.
Mlitumia mtambo gani? Kwa sababu kesi kubwa zilikuwa watu walikuwa wanajadili hapa bwana, live streaming bongo haiwezekani kwa sababu ya internet na nini.
Internet.
Kuna baadhi ya maeneo unaenda unakwama, lakini vile vile issue za vibali kwenye baadhi ya maeneo. Moja kati ya fact ambazo Kiredio content creator aliwahi kuzizungumza akasema tunashindwa vijana sometimes kurekodi maeneo. Ukifika sehemu na bana, nani kakuruhusu rekodi hapa? Nataka experience yenu hiyo kwenye issue ya internet pamoja na kuzuiwa wakati mnafanya mambo yenu. Ilitokea hiyo? Na kama haijatokea kwenye internet, nini mlikuwa mnatumia?
Kwanza kwenye swala la kustream muda mrefu na kuhama maeneo tofauti tofauti, hiyo ni naweza kusema ni knowledge ambayo unatakiwa kama wewe ni streamer uweze kuijua kama uende shule. Kama mimi naweza kusema nilipata short course ya miezi 3 hivi. Na kwa hiyo kufanya live streaming nje huwezi tu kutoka ukakurupuka. So lazima ujue internet inatakiwa kufanywa nini ili uweze kutoboa. Na before kufanya live streaming kuna kitu kidogo tunaitaga internet testing. Lazima ukafanye internet testing hasa kwa sehemu zile ambazo tunajua kabisa hizi hatutoboi. Na mtambo gani nadhani hivyo tutavielezea mbeleni huko na nini. So vijana
Yeah.
Au ndo siri ya kambi tena?
bidi wapambane nao waelewe, yani sio wamekaa tu kila kitu wafanyiwe.
Yeah. Okay.
Mbona kama unawafichia white bwana Jose?
Ah, no, hapana, lakini gharama so sidhani kama ni kitu rahisi. Yeah.
Exactly. Nadhani kama sikosei mimi nilianza kukuona wewe wa kwanza kwenye streaming, of course ukiwa unafanya streaming na vitu kaa hizo.
Namba moja easy. Yeah.
Natamani kujua exactly ilikuwaje, yani unasema sasa natoka nataka nikaanze kufanya streaming na iwe hivi, na the first time unaenda sasa ilikuwaje na changamoto zipi maybe wakati unafanya streaming kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza nilianza kufanya streaming za ndani. Nimekaa sana ndani, lakini mbona ndani rahisi, kila mtu anafanya. Mtu anaweza kakaa tu na simu yake akapiga kama zile TikTok na nini tap tap tena nikasema mbona it's easy. Mimi mbona nataka vitu vigumu. So nikafuatilia nikajua ni kuna ugumu fulani hivi. So mdogo. Lakini pia sio ugumu pia, lakini kuna uelewa. Sasa hivi unajua sio kila mtu anajua live streaming. Nadhani mimi na Hanscana tumefanya baadhi ya watu, hata mama mboga sasa hivi naweza akasema wanaweza kuwa wanaelewa kidogo nini maana live streaming. So siku ya kwanza nafanya testing nje, nilifanya Tanzanite pale. Nilikuwa na test tu baadhi ya device na cameras na nini, naweza nikachukua muda gani kwenye live stream na nini. Cha ajabu nilikamatwa pale Tanzanite. Naweza kusema kiukweli sikuona pale bango kwa sababu mimi nimeshuti miaka mingi, so naelewa taratibu za kushuti maeneo ya watu. Kwa sikuona lile bango, so nilipokamatwa nikamuelezea, nikamwambia kiukweli mkubwa ile bango mimi sikuliona nini, lakini niko hapa nafanya 1 2 3, uzuri wakanielewa na nini. Akanipa maelekezo, utaka kushoot next time nenda Tanroads na nini, nikapewa maelekezo.
Okay.
So baada ya kufanya ile testing, kuna clip niliposti kwenye IG yangu kusema kwamba nafanya test kufanya live streaming. Watu wengi sana waliponda wengi sana. Na baadhi ya content creators walikuja kwenye comment yangu wakanishambulia sana kuni haiwezekani. Mwingine akadiriki kusema unajidhalilisha, unatembea barabarani unapiga piga makelele na nini.
Of course.
Lakini mimi nilikuwa nafanya kile kitu napenda na enjoy na naona nimefaulu. Na pale nilikuwa nipo kwenye asilimia karibu ni 80, 80, 95 kukamilisha testing yangu ili kufanya hii live ambayo tumeenda kuifanya.
Yeah. Mimi nafahamu kwenye YouTube live technically kunakuwa kuna resolution, na hizi resolutions zinatofautiana kulingana na hali ya internet. Unaweza uka stream kwenye live ya kawaida ambayo inakuwa ni 480p, ukaweka live streaming HD 720 humo ikaenda mpaka 4K huko, vitu kama hivyo. Kwa hali ya internet yetu, nyie mlikuwa mna stream kwenye resolution gani?
Tulikuwa tunapiga 1080 sisi.
Aha.
Yes.
Na tulikuwa tunaweza kupiga mpaka 4K, lakini tukasema kwa sasa hivi tuende kwanza 1080 ili hata wapokeaji wasipate changamoto kidogo kwenye kupokea na nini.
Yeah. Yeah.
Mm.
Lakini pia jambo jingine ambalo tumekutana nalo, hilo ilikuwa la mwisho kabisa. Unajua kwa nini video ilichelewa YouTube?
Yeah.
YouTube kuna sheria ambayo nilijua lakini nadhani sikuifuatilia, muda ulikuwa umeshaisha. Video YouTube ni masaa 12.
Yeah.
Kizidi hapo kuna vitu inabidi ufanye.
Yeah.
So ndio maana unaona video imechelewa sana kukaa kwenye YouTube ile.
Yeah.
Yeah.
Nataka kufahamu, nimeona kutoka kwenu mkitoa feedback za kwamba hali yetu ya internet si mbaya, iko fresh na vitu kama hivyo, lakini tukirudi kwenye uhalisia, bwana Jose, wenzetu 254 hapo wanafika mpaka 45 speed kwa nani wao ambao mitandao
Bomba kabisa. Yeah.
Per second.
yao ambayo inatoa hizi huduma, lakini kwetu bado tuna range hapo 20 na 30 vitu kama hivyo. Bado tunasema kwamba hii kitu ni poa, hatuwezi, tunahitaji nguvu iongezwe kidogo hapo.
Kwamba nguvu iendeshe kwenye kitu gani, Mbps au?
Asi wajibu.
Yeah, yes.
Sasa mambo ya Mbps nadhani kuna fibers zinafika mpaka 100 Mbps. Zipo fiber.
Lakini pia niwaambie kitu kingine, ufanye live streaming kwa bando la 70,000 jamani. Usitake ufanye live streaming ya masaa mengi kwa bando la 70,000.
Yeah.
Utadhalilika. Yaani huwezi kutoboa.
Mzigo unabidi uwepo.
Lazima mzigo uwe mkubwa kwa sababu live stream ambayo mimi tulifanya
Yeah.
Zanzibar ya ile Simba na Yanga, nilitumia GB 300 mpaka 400.
Yeah. Ah.
Ile ilikuwa sijui nusu saa, sijui saa moja na dakika. Sasa hivi tulifanya masaa 30.
Yeah. Mm.
Can you imagine?
Jamaa anataka kupiga hesabu kwamba 2000 mara 300 ni shilingi ngapi ya GB moja si 2000, sio swala la kuficha.
So
GB moja ni buku mbili, yani sio kwamba sio kama hapa tunauza madawa kujificha.
Yeah.
GB moja 2000 utapiga majibi 300 ni shilingi
Ndio.
Mara 300 na something huko.
ngapi? Yeah.
Mm.
Sasa imagine tufanye live stream masaa
Yeah.
Na moja eh.
31. Ushaona ni bando kiasi gani?
Na moja. Yeah.
Ni nyingi na usije ukajidanganya ukatoka na yale ma internet ambayo yako gomo kama makubwa te
Mbona kama mnawatisha
Yale madude
utembee nayo
wenzenu?
yale unadhalilika.
Yeah.
Yaani ukitoka uani kwako tu
auvuki.
Yeah,
Inakata.
live stream imekata.
imekata.
Yeah. Alafu kingine pia hapo hapo kwa jamaa kuongea kuhusiana na Mbps kuwa 100 or 40. Haijalishi how many Mbps, you're supposed to understand that kurusha 1080 unahitaji Mbps isiyopungua 8.
Sasa tunazungumzia ma 4K tena for the future, tutoke huko.
8 Mbps. 4K inaenda Mbps mpaka 12.
Yeah.
Unaona bado tuko vizuri. Sisi tunafika Mbps 20, 30. Sasa kama tukurusha 4K inahitaji Mbps 12, sio shida sana.
Yeah.
Tunachoongelea shida ni kwamba signals na lose some of the places.
Mm.
Yeah.
Okay.
Unaelewa? Sasa sisi tulichokifanya tulikuwa na mtambo wa kuvuta signal.
Mm.
Ambao unaitwaje huo?
Sasa ndio inabidi uje ofisini.
Hilo darasa.
Ndio uje ofisini ndio mtambo wa kuvuta signal njoo, njoo.
Ehe.
Jo.
Ndio, yeah.
Ule ndo hatari. Kwa hiyo no matter the Mbps zilizokuja, una mtambo wa kuvuta signal,
Okay. Mm. Ambao
Unajua jamaa
signali.
unawawezesha.
ukiwasikiliza maelezo yao
Kwa mfano tulienda kwa mfano
Eh.
kama wana set standard fulani ambayo nyie jamaa wa chini huko mjipange.
No, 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 no.
Hamuifikii.
ni uhalisia.
No, no, no. It's not that, sio kama haiwezekani.
Eh.
Inawezekana. Usije ukaamini haiwezekani until you try.
Mm.
Inawezekana, lakini tu kitu ambacho tuwezi tutakuhakikishia sio rahisi.
Yeah.
Ila si kwamba haiwezekani.
Ah, okay. Ndio.
Yaani Simba akisema Rolls Royce ni ngumu kumiliki, hajasema haiwezekani kumiliki.
Mm. Ila sio rahisi.
Sio rahisi yani.
Ila sio rahisi kumiliki, ndio maana kwa wasanii iliko moja.
Yeah. Of course. Na nataka tufike
Aliko mbili na Rayvanny kaka. Au ile sio ile?
Yeah, of course, Rayvanny. Oh, ni sawa.
sawa.
Rafiki yako mpenzi.
Umemtaja Simba pia, nimeona mlikuwa wakati mnafanya streaming niliona kuna video clip mlipost ya kwamba jamaa alikuwa anawapongeza kwenye kile ambacho anakifanya.
Yes.
Exactly alikuwa anawaambia nini? Na maybe baada ya hiyo video ambayo umepost kuna zile za kuongea chobingo tofauti na kwenye kamera. Mnazungumza nini na yeye?
Of course kama alivyopiga pale simu kutupa moyo kwamba you just keep doing what you guys doing, sababu yeye alishatembea mataifa mengi mengi.
Mm.
Tena the same day Jux pia alipiga simu. Jux akisema nilikuwepo Nigeria, kuna streamer anaitwa Pela. Huyu ndo kwanza mimi sio streamer, mimi ni mtu wa kuingilia ndani, mimi ni character.
Mm.
Streamer ni huyu. Kwa hiyo akawa anasema hiyo issue ya streams ni issue noma sana, so you guys endeleeni kufanya, ni kitu noma.
Mm.
Ni kitu kipya ndani ya nchi, kwa tuna force tu kiwepo. So aliona kama ni watu ambao wamejaribu kufanya kitu ambacho mataifa mengine washafanya muda mrefu, so anahitaji kupewa moyo wa kufanya, sababu si wote ambao wanaweza kukupa moyo. Like tunazungumzia tuna wasanii labda over 100, si ndio?
Yeah.
Lakini si wote ambao waliweza kupiga simu, na haimaanishi kwamba ambaye hakupiga simu labda kujoin na sisi. Wengine walikuwa wanakuja DM. Nandy alitupigia simu saa 10 alfajiri. Can you imagine saa 10 alfajiri mtu anapiga simu?
Saa 10.
Yeah.
Alikuwa akifuatilia. So ni noma yani, na wote walipokea tu positive. So tulifurahi kusikia kutoka kwao, sababu ukiwa mkubwa na ukapata simu kutoka kwa mkubwa kuambia unachofanya hapa ni sahihi, basi unajisikia vizuri.
Yeah. Of course, nataka nimalizie kitu, takutoa kidogo lakini tutamzungumzia Diamond. Recent alikuwa anaonyesha vifaa ambavyo amevinunua. Wakati wapiga story na washikaji zake akasema, sasa mbona kama anawafanya kama madirector anawadogodesha kwa sababu tayari amenunua vifaa vyake binafsi. Kwa akifika kwa director atakuta bwana tushuti vifaa hivi hapa, labda na pesa inaweza kapungua. Msanii kama yule mkubwa kununua vifaa vyake binafsi, ninyi kama madirector mnaichukuliaje? Maybe kuna namna inawadogosha ama ni kizuri kwa sababu tayari anaongeza ubora kwenye kile mnachokifanya ambacho inawezekana ninyi hamna, yeye kaweza kukinunua.
Hapo director mimi asante tena sio director.
Hapo sijui vijana wanajishughulisha na mambo ya kushughulisha.
Sawa.
Vijana wanaorekodi wasanii, eti mnaorekodi wasanii, hebu zungumza.
Yeah, so kwanza mi sioni shida kwa sababu hata hivyo pia sisi tukipata budget ya hivyo vifaa tunaenda kupeleka sehemu nyingine vile vile. Kinachotokea director anapata vipi pesa? Director anapata pesa pale ambapo amesha create budget ya kila kitu, kuna pesa yake pale anaandika kushoot na kuediting ni kiasi hiki, ile ndio pesa ya director. Lakini vinavyobaki vile vyote cameras nini na nini ni vinaenda kwa watu kama kwenye rentals na nini, models na nini ya hivyo. So kununua kwake nadhani amejipunguzia yeye gharama, lakini kusema
Right.
Of course.
kwamba director anadogodeshwa, no, hapana.
Hapana, jipunguzie mwenyewe cost.
Ni kama ni biashara nyingine yeye mwenyewe pia msanii ameamua kuifanya, au ameona labda budget zinakuwa kubwa kwenye mambo ya cameras na nini, so ameamua kuinvest kwa angle hiyo, sio mbaya.
Equipment, yeah.
Lakini director atabaki kuwa director sababu yeye ananunua kamera, lakini pia atahitaji mtu mwenye ujuzi wa kutumia hivyo vifaa. So bado director anahitajika hapo.
Oh yeah. So,
Hanscana kuna mkwaju mpya wa Azma Mponda, Azna Link, yupo na mabrother muda wakina Nicky, wakina Max.
Yes.
Ni ulipata time ya kusikiliza kidogo?
Hey, Max, yeah, of course, shout out to Max by the way.
Yeah. Nataka kufahamu wewe ulitafsiri vipi ile line kwamba focus ndo kitu mmekosa Hanscana na Beti.
Who's losing the focus?
Max.
Yeye ndo ka lose focus.
Anakasema hivyo.
Focus ndo kitu mmekosa Hanscana na Beti. Sasa nani ana lose focus? A driver, mama ntilie, nani anapoteza? Mtangazaji. Huenda labda wewe mtangazaji unapoteza focus mpaka Hanscana na Beti.
Ukicheki kwenye line yake ya nyuma anasema hatuna interest na mikopo yenu, tuna principle. Focus mmekosa Hanscana na Beti. Alianzia hapo.
Mkopo wa nani? Yaani bado it has a question mark behind to come to my
Yeah.
Kwenye hiyo line.
name. Mkopo wa nani? Una interest ipi?
Okay.
So hivyo.
Oh yeah.
Ukupata time ya kuichambua vizuri.
Hata nilivyochambua bado nikaa nabaki na hizo question mark kwamba
Haichambuliki.
Yeah.
mkopo ni wa nani, interest ni ya nani, kwa mimi na Beti na enjoy.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Hanscana, mimi nakupongeza na niliandika kwenye Soma Andika kupitia peji yangu ya Instagram. Nilikupa na mfano wa Brian Tracy, moja kati ya wana ambao wako mambele huko, motivation speaker, aliwahi kuzungumza kitu kinachoitwa risk taker. Watu wengi wanao take risk ndio wale ambao wanafanikiwa. Wewe umetangaza kuacha ku direct muziki kama ambavyo ulisema.
Ndio.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuja na maamuzi ya namna hii, na unaona nini pale mbele?
Okay, ilichukua wakati mgumu kukubaliana kuacha na kitu ambacho ninakipenda sana. Kama unaonaga wachezaji wakitangaza wanastaafu wanalia. Mimi nilitumia miaka 3 kuacha kushoot music video. 3 years. Yani nilikuwa na train how to live it sababu ni kitu ambacho napenda, I'm addicted to it. So ni taarifa familia yangu, watu wangu wa karibu, watu wengi walikataa, au usiache, teammate wangu wote walikataa. So cha kwanza nilianza kuwachukua teammate wangu kuwa plug kwenye vitu vingine sababu nilikuwa nabadilisha mwenendo wa maisha. Director Joma huyo alikuwa ni one of my teammates. Amekaa kwangu miaka 8 sijui, ambaye sasa hivi ndo director wa Diamond Platnumz. Sijui all of the productions around walikuwa one of my teammates. So ni kwanza nawachukua na watengenezea njia zao waondoke, waondoke ili nibaki sasa mimi mwenyewe na watu ambao ni marafiki zangu wa karibu, labda kama Heri, mtu mwingine tu Abikwani, watu ambao naweza nikawa nao focus.
So ni maumivu, niliumia sana kuacha na nazoea kuacha. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, kwa hiyo ikabidi nianze kulazimisha kukichukia ili nianze kukiacha. Kwa hiyo nikatafuta sababu nyingi ili niachane nacho. Kwa hiyo nikipewa video na shoot mbaya ili watu waseme video mbaya, nizidi kuchukia. Kwamba ama vitu wenyewe nikishoot natukanwa, yani najitafutia sababu.
Ndio.
Yani mpaka nikaacha. So hivyo. Na kingine nilikuwa tafuta changamoto nyingine za kimaisha tu. Hata sasa hivi Josie anafanya streams, mimi nakwambia mpe muda ataacha kabisa kushiriki, hatopenda kabisa. It's time to itamwambia bwana sasa hivi acha, unabidi utafute changamoto nyingine za kimaisha. Mimi bado kijana na miaka 31, ninakuwa. Nimefanya music video ujankizi wangu wote. Nikisema ujana bado ni kijana. Mimi nimeanza kufanya music video na miaka 18, sijui 17. Kwa ule maturity yangu yote nimespend as a music video director. Sijawahi kuspend as a corporate person, unaelewa? So nataka kumove kuja kwenye dunia nyingine ya maisha, kuweza kuexplore watu wengine wanafanyaje fanyaje kuweza kuishi. Kwa sababu as we speak right now, wewe njia yako kutafuta fedha ni kuongea. Kuna mwingine njia yake ya kutafuta fedha ya ongea, asimamaga tu getini, anafungua geti na kulifunga na wote wanapata. As we speak right now kuna mtu yuko katikati ya maji anavua samaki. As we speak right now kuna mtu yupo juu ya anga anaendesha abiria, kuna mtu mwingine yuko vitani, kuna mtu mwingine ni mwalimu anafundisha muda huu in same second, kila mtu, kuna mwingine ni daktari anachoma, na wote wanatafuta hela. So nilikuwa najaribu kutoka kwenye box hili la utafutaji wa hela nihamie kwenye box lingine, huenda nitapata zaidi, ama huenda kuna comfortability nitaipata zaidi. Ama kuna siku moja nilikuwa na Mark Juice alikuwa ananiambia kwamba mimi yani njia yake ya kutafuta tu fedha ni asubuhi kwenda kuchukua matunda yanasagwa, inatoka maji, maji matamu anakupa, unampa hela. Hivyo tu nikaona, mbona unapata hela kirahisi hivi? Hivi unajua mimi mpaka nipate hela shughuli yake nitafute location ni shoot. Nikaona kama mbilinge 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 mbilinge. Kwa hiyo nikatafuta kidogo sehemu ambayo nitapunguza mbilinge mbilinge.
Yeah.
Ya ndo nikaona bwana ni beti.
No, noma sana. Kwenye hilo hilo, kwenye hilo hilo uliwahi kukiri wazi wewe mwenyewe kwamba Diamond Platnumz aliwahi kukuchukua kutoka Tanzania kukupeleka South Africa kujifunza ili utengeneze video noma zaidi kibongobongo, watu waepuke kutoka Dar es Salaam kwenda South Africa kuwafuata wakina Godfather na nini. Inawezekana ndo director pekee. Hauoni kama vile umemdisappoint mkubwa baada ya kuona uwekezaji ambao pengine aliufanya kwako, na huenda alikuwa na expect makubwa zaidi kwenye hilo eneo, na sasa hivi umesema mimi huku basi nahamia kwenye maisha mengine?
Ningekuonesha message ya Platnumz juzi kati, lakini da nitakuwa nimeexpose sana ndio vitu vya ndani.
Kwa kifupi.
Anafurahi hadi hapa nilipo, labda nikurahisishie. Mpaka hapa nilipo nimeacha kushoot nimekuja kubeti. Pia anafurahi. Ningekuonesha text lakini vitu vya ndani sana. So yeah, asingependa kwanza kuonesha message. Jamaa ukimtumia message aoneshaga watu yule. Inakaa vibaya. Lakini by that time ambayo amenichukua nika train, baada ya kutrain vitu ambavyo nimefanya vimeisaidia industry as we speak right now. So industry iko sehemu salama, labda kwa sababu ya hizo tu ambazo nilifanikiwa kwenda nje ya nchi, lakini mpaka sasa hivi niko salama na industry iko salama na watu wanapiga video kali sana. Hata kusema ni compare video zilizopita na sasa hivi, nitakwambia video za sasa hivi ni bora sana kuliko ambazo zilizopita, kwa sababu sasa hivi teknolojia iko juu sana, wanatumia kamera za usasa za kileo compare na sisi ambao tumechonga njia. Kwa hiyo right now game iko salama sana. Huenda hata ningekuwepo sasa hivi nafanya video, huenda hata nisingefanya vizuri kama nilivyokuwa nafanya, labda watu wangekuwa washachoka my touches, wangekuwa washachoka my skills, so the rest ingekuwa ni embarrassing.
Umefanya.
Nilikuwa tunajizalisha, hii mzee nalo siliache babu. Sasa kabla hujafikia huko is better wewe ujitafakari na uvue nini viatu.
Yeah.
Wanasema mchezaji mzuri anajua muda gani wa kuacha stage.
Mzuri, mchezaji mzuri. Ni kweli.
Kwenye hiyo, kwenye bilinge bilinge real quick, nataka tukumbushe sasa enzi zako za kudirect kidogo. Kwenye ngoma mfano Yatapita, wakati Diamond anashuti, kuna baadhi ya maeneo kuna kurupushani mingi sana hivi, wakati uko una direct ile, ndio kitu ambacho kilikuwa kinakupa shida sana kumobilize watu ukishuti wewe Ivan, eh?
No, yatapita sijashoot mimi. Nashoot Ivan, yeah. Lakini generally ni kumobilize watu, si ndio?
Anyway, kwa
Of course Diamond akiwa anashoot, mitaa inajaa sana kama unavyojua, yeye ni msanii mkubwa sana na influence kubwa, watu wanampenda sana. Akiwa sehemu watu wanatamani kumuona, inakuwa ni fujo, na yeye pia waga anajipanga na mabouncer more than 100 tukiwa tunashoot tu mtaani kuweza kabisa.
100.
Na bado watu wanapenya wanaenda kumvua kofia pamoja na wingi wa mabouncer. Sasa imagine weka mabouncer wachache. So ni hectic kushoot na yeye, ni makelele kutoka nje, makelele kutoka, yani Ni adhabu. Kushinda Diamond ni adhabu.
Ni kwa kifupi umetua mzigo mkubwa.
Unasema nini?
Na wakati unazungumza namna ambavyo ulikuwa unajitrain mwenyewe kusema nataka niache masuala ya kushuti video niendelee kufanya kitu kingine na vitu vingine, mtu gani wa kwanza wakati unazungumza naye alikuwa like hivi, una akili zote timamu, unataka kuacha kushuti video kweli wakati ndo imekufanya umekuwa hapa? Lakini pia natamani kujua kwa video ambazo unazisifia na kusema recent zimeziona zinafanya vizuri, ipi ambayo ukikaa unasema kweli mtu hapa alitumia akili zote kuishoot na inafanya vizuri, hizo ambazo zimetoka recent?
Kiukweli sikaagi kuangalia video kama technical person. Naangaliaga tu kama mshabiki, sababu I'm turning into mshabiki tu wa kawaida. Kama unavyoiona wewe ndivyo ninavyoiona mimi. I'm not getting technical. Lakini zamani ndo nilikuwa naangaliaga kama a technical person to judge, like napenda colors, napenda camera movement. Lakini sasa hivi Mungu ametoa kile kipaji hata cha kujua makosa na kujua uzuri wa video. Ya, lakini back huu nilimshirikisha, akaniambia bwana unachofanya sitakuwa mieusho. Ni bi mkubwa, sababu mimi ni breadwinner wa mamangu. Kwa hiyo ukimwambia unaacha kitu ambacho anaamini ndo kinafanya umeme uwepo nyumbani, anakuwa unamchanganya kidogo.
Mchuzi unaingia.
Kwa hiyo unaacha kitu cha uhakika unaenda kudili na probability. Yani hata ukimtafuta mtu yote atakuona wewe una akili. Yani unaacha kitu ambacho ni uhakika, unaenda kudili na probability.
Yeah.
Nikamhakikishia kama mama ni haiwezi kuwa disappointed. Hapa option ni moja tu, kwenda mbele au kuacha kabisa.
Okay.
Kabisa. Hanscana, mi nataka tuzungumzie kidogo hii live stream yenu ambayo mmeifanya juzi kati. Mmezunguka sehemu nyingi sana za Dar es Salaam, Gomsi, wapi kote mmepita washikaji zangu. Ni kitu gani ambacho mlikiona mkasema, man, hii mbona hatujawahi kuexperience kitu kama hiki before? Kwa sababu kuzunguka sehemu nyingi kuna mengi pia.
Joseph Adam.
Kwa mimi naweza nikasema kikubwa nilichokiona kwa Dar es Salaam, Dar es Salaam tuna amani sana. Unajua kuna maeneo tumepita, wengine walikuwa na comment pale, msiende huko, kuna hivi, kuna hivi, lakini end of the day tulifika maeneo yote bila kupata shida yoyote, bila kupata changamoto yoyote.
Yeah.
Yaani muuza samaki anauza samaki na amani yake, muuza chakula, dereva daladala, sijui nani.
Yeah.
So una amani iliyojitosheleza. Yaani huwezi kuona watu wako na mabunduki wanalinda, lakini unaona kabisa nchi ina amani. Yaani tumepita kula paita Gaza kule,
Oh, yeah.
Gaza.
watu wako happy, wanakula chapati zao fresh, yani
Chapati na mlima.
Yeah.
wana enjoy. Kwa mimi nimefurahi pia.
Kingine mzunguko wa kibiashara, nikiwa na maana ya kwamba tulikuwa tunazunguka poles in different hours, yani poles to poles katika masaa tofauti. Unakuwa labda uko North Pole unakuta biashara fulani inafanyika, ukienda South unakuta same na bei zinafanana. Kuna muda tulifika sehemu inaitwa Segerea mwisho ambayo tulikula wali pale. Tulifika pale almost saa 7:30 usiku.
Yeah.
Tukakuta kuna wali fresh na saa 7:30 usiku,
Wali nazi.
Yeah.
Wali nazi.
saa saba, kumbuka 7:30 usiku.
Nazi ndo kiungo chao kikubwa sana Uswahilini.
Segerea kituoni ya kupoi pale.
Tukakuta ule wali, yule mama anauza ule wali shilingi 2500.
Yeah. Yeah.
Na kurudisha nyuma saa 5 asubuhi tulipita kata ya Wazo, tukamkuta mama mwingine anauza wali saa 5 asubuhi, anauza sahani 2500. Unaweza kuona hizo poles to poles. Then tukaenda mpaka Chanika.
Yeah.
Chanika tulifika saa 10 alfajiri, tukamkuta mama mwingine anauza wali uko fresh, anauza pia 2500.
Bei elekezi.
Tukatoka tukaenda Mbagala. Wewe si unaelewa hiyo kwamba kote wanafanya biashara, haijalishi umbali, lakini bei ni moja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukatoka hapo tukaenda
Kigambonino.
kuna sehemu inaitwa Minazi,
Minazi Mikinda au?
hapana, Mnazi kule bwana, hiyo kata iko mbali sana mzee wangu, huwezi kwenda hivi hivi.
No.
Ndio.
Yuko sasa, yani wao huko hata serikali sipeke maendeleo ni mbali. Mwisho wa Kigamboni.
Yeah.
So cheka.
Paitwa nini? Hapana, cheka si hapo bwana. Kigamboni kule tulipita mabonde mabonde na milima.
Tukatokea Avic.
Baada nyuma ya Aviki bwana, pwani mchangani, sipetwa pwani. Oya ni mbali, minazi minara sijui.
Mbali huko huko mpaka internet ilikata kabisa ya simu.
Ah.
Oya paitwa sijui minazi minara, oya huko ni mbali vibaya mno.
Ah.
Tukakuta tena hivyo hivyo kuna wamama wanauza endelea na 2500 na biashara
Walidiko shilingi 2500.
Kule tukanunua nyama, si ndio?
zao. Tukanunua nyama.
Zigiziwa.
Azingiziwe iko Chanika bwana, huko ni mbali.
Singizia.
Yaani wewe sikilizeni, kule
Yeah.
Na watu wanaishi
ni mbali na watu
Yeah.
Oh yeah.
wanaishi, ni mbali sana.
fresh, wako happy kabisa.
Hiyo manake dani kubwa.
Huko paka leo viwanja unawahi.
HANSCANA mara ya mwisho kuja kwenye kipaza cha Bongo FM wakati tupo Kandole kule, nakumbuka alikuwa ametuletea msanii bana. Nakumbuka kipindi kile ya Calvin Cash alikuja na
So Kevin Cash.
Kabla ya Kevin Cash nataka nimalizane na streaming ya mwanangu Jose, alafu taendelea.
sasa tutakuja upupu, bado tuna muda au chapa basi. Okay, let's go man.
Kwenye issue yako ya live streaming, Carter Efe kutoka Nigeria, tunamuona yeye ni comedian, anafanya hiyo michongo, anawalika wasanii na nini. Natamani kujua what next kwenye kitu ambacho unafanya. Future ni nini? Ni kwamba una test mtambo, utakuwa unakodisha pengine kama kuna watu wanataka, ama utakuwa una timu yako ambayo itakuwa inaendesha hiyo issue.
Next ni kuendelea kufanya live streaming, lakini pia kufanya live streaming zile za ndani kwa mimi nimewachia watu wengine. Naona Busi anafanya, Dimaga yule dogo anafanya na wengi. So mimi nataka kufanya live streaming ya reality, yani nataka watu wakae wa enjoy. Kwa mfano live stream ya next week nadhani inawezekana ikawa boom zaidi ya hii, kwa sababu ni uhalisia, no editing wala mkae mpange, ni uhalisia ndio kitu nataka. So watu wanatamani kuona uhalisia sasa hivi, so watu wakae wa edit na nini. Kwa hiyo kusema kwamba kuanza kukodisha hivyo vitu na nini, no, not now. Maybe mbeleni na nini, baada ya kutoa darasa. Sababu pia huwezi kukodisha vitu kama watu hawana uelewa huo, na pia huwezi kukodisha vitu kama hakuna watumiaji. Sababu kusema ma streamer kwa sasa hivi Bongo hawazidi hata ma streamer 10.
True.
So ni bado wanahitaji, sio kwamba watu hawataki, nadhani ni uelewa namna gani wanaweza kufanya. So mbele tutatoa darasa, tutakodishia au tutanga namna gani ya kufanya.
Alright.
Ya, lakini kwa sema
Ile kata inaitwa Pemba Mnazi.
Pemba.
inaitwa Pemba
Pemba Mnazi.
Huko sio Zanzibar huko.
Mnazi, yeah, Pemba Mnazi.
Iko hapo Kigamboni. Viwanja unawahi huko.
Ndogo sana.
Yeah.
Bado viwanja vipo.
Noma sana.
Bana, good to go my man.
Twenzetu.
Yeah, bana, nilikuwa kwenye swali langu ni kwamba HANSCANA, ukiacha directors nini, ni mtu ambaye naona kama Mungu amebariki talanta nyingi sana ndani yako. Nakumbuka Mbosso mara kadha wa kadha ameshawahi kusema kwamba HANSCANA ni mtu ambaye alishawahi kuniona mimi akasema pia tunaweza tukafanya kazi, ni manage na vitu kama hivyo kipindi kile nakumbuka. Ukatuletea vichwa kina Kevin Cash na wengine wengi sana. Hiyo ni pembeni ya udirector. Hilo ni jicho lingine ambalo Mwenyezi Mungu pia amekubariki mzee wangu. Vipi kwa upande ule?
Wa kufanya kudiita na wasanii.
Yes.
Kiukweli sitodili na kifaa chochote kinachotoa sauti kupitia ulimi kubadilisha kuwa mawimbi ya mlindimo. Kinatoa melody. Sitoweza kudili nacho kifaa kinachoimba.
Yeah.
Yaani kwa kifupi mziki nitakuwa nadili nao kwenye eneo la kucheza na kusikiliza na kusupport, lakini
Tutasupport vijana tu.
Jose naye vipi? Mbona tutasupport?
Jose, mbona kama naye umetema bungo?
Mpaka
yes.
Unajua mimi kuna msanii nishamsaidia kila kitu, video zaidi ya 3 4 nimemshoot, akaenda kwenye interview akamshukuru mwanamke wake.
Dharau.
Vixen kwenye video.
Hey, it's happening so many times, so many times.
Umemshoot video ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, amekaa kwako muda
Yeah.
Namshukuru mwanamke wake.
mrefu, kaenda kumshukuru mwanamke wake kwa sababu amemletea Vixen kwenye video.
So
Akasema wow, kumbe
na kusema kweli kwenye sanaa ya mziki kiukweli ukisema utende wema ungoje shukrani,
Yeah.
Utaumia.
Utazeeka.
Tenda wema nenda zako basi.
ndo utapogundua wale jamani punda. Mateke utaokula ndo utajua. So kama mtu anataka kuinvest kwenye kusaidia wasanii wa invest, saidia pasina kutegemea return.
Yeah, saidia hivyo.
Oh.
Ila ukitegemea to return you must, it will end with disappointment.
Utaumia.
Na kuhakikishia hivyo 100% it will end with disappointment.
Of course.
Yani kama utasaidia tukawa roho safi kwamba hii ni family life, hela natupa tupa, lakini ukisubiri returns
Na sasa hivi hata mwandikishane mkataba. Inavunjika, msanii enda BASATA kulia, unaitwa.
kulia navunjika watu hawaja
Unaitwa, mnakaa kwenye kikao
unajua kibinadamu hapa kibinadamu
Simu anapigiwa Mwana FA.
kibinadamu, sio kibinadamu, tunapata hapa.
Kibinadamu.
unajua hapa kibinadamu haijakaa sawa.
Mwone huruma huyu nini?
Unaona tumwache.
Kashangaa.
Finally kabisa, HANSCANA, ni biashara zipi ambazo zinakupa comfort ukiachana na app zako za kubeti na nini? Nimeona unawahamasisha watu kwenye kujenga. Ni kitu ambacho unawekeza huko pia na una mijengo tayari na inakuingizia mkwanja. Na by the way, ina faida kiasi gani?
Of course nitakuja na product ya real estate ya kujengea watu nyumba wenye kipato chini ya milioni 50. Wewe unakabidhi hela yako, mimi nakukabidhi funguo. Nitakuwa najenga mwenyewe kutoka chini mpaka juu. Na exclusive kupitia hizi live stream za Jose na HANSCANA mwaka huu Tutajenga kituo cha watoto yatima.
Wow.
Alafu tutakikabidhi kupitia tu huku ku digital, mnaona tunalukaluka na kata viuno.
Okay.
Tutajenga kituo cha watoto yatima, tutakabidhi.
Wazurulaji.
Hiyo ni exclusive na tutaifanya live process nzima.
Yeah.
So ila hii live stream ya Jose haitokuwa tu wewe kutuangalia sisi, itakuwa ni sisi kurudisha kwa jamii 100%. It's not only just entertainment, it's us to return to the society, to kuiunganisha jamii pamoja, ni mtandao na jamii kutane sehemu moja. Yep.
Lukamba ni kama amejiweka yupo part ya team.
Of course Lukamba pamoja na Enzo.
Ni nani yule? Au alipata mzuka tu akachip in mkaruka naye?
Wakina Luka Swahili wakajoin baadaye.
Yeah, a part of that, lakini ni bado tunasema ni watu tutaendelea kuwa nao pia kwenye stream kwa sababu wana energy ya tofauti, wana uwezo wa kuelewa tofauti. Ukija Enzo ana uelewa sana juu ya vijana, anajua sana yaani rika lake nini anataka kusikia.
Yeah.
So Enzo na nani?
Lukamba yeye Lukamba unajua ana kitu kimoja nimeangalia mimi nimereview ile live. Lukamba anaga story. Lukamba atakachokikuta anakiendeleza hicho hicho. Ndio alichokuwa anafanya kwenye live. Anaga story. Kwa hiyo kitakachokuwepo
Kwa yule anahusika kule ama kwamba kila live tutamuona?
Yani ndio sasa tutakuwepo naye, yani in and off, in and off,
inawezekana pia.
Basi Lukamba inabidi akae kwanza kikao.
no, inategemea na ratiba zake.
Yes.
Kama yuko free kila siku tutakuwa naye.
Yeah.
Umeona kama sisi tunakuja kwenye interview tunatamani atakuja nao wote wawili, lakini
Yeah.
Yeah.
sometimes huwezi jua ratiba zake za kibinadamu za siku zote.
True.
Kwa mimi na Jose imekuwa ni rahisi sababu we are dedicated on it. So we can even lose our cash kwa ajili ya hii, lakini sasa kwa hao huwezi jua ratiba zao, huwezi kwa kupoa. Mwaka Jose uje mimi nimemwamsha tu tuanze tu interview. Unaelewa?
Yeah. By the way, Lukamba pia anaenjoy unajua. Namuona anaposti sana kuhusiana na hii kitu.
Yeah, namuona yani anashambulia yani.
Yeah. Yeah. Mwenyewe na yeah, mwenyewe na
Bro, unajua hii live
Maana mimi nimeuliza hivi kwa sababu isije ikafika time tena ikaonekana mtu anadai mapato kwenye live streaming, unaelewa?
yeah.
Kwa hiyo nitaka kujua tu makubaliano yamekaaje.
Muelewa. Lakini pia kitu ambacho Lukamba nadhani amekiona, unajua lile vibe baada ya ending ile live kesho yake zile DMs, message, calls na nini. So tumekubaliana kwamba hili jambo limefika 110%. Yeah, so wacha kuposti itakuwa sasa ni uongo. Yeah.
Yeah, all right. Basi sawa bana, sisi tumefurahi sana, si ndio bwana mkuu wa kipindi?
Exactly. Exactly. Na tunaendelea, nadhani tupate time ya kujoin, au wewe unasemaje mkuu?
Kujoin kwenye live streaming.
Live.
Kwenye live au mapafu yako kidogo yana shida.
No, brand yetu zinaruhusu kuingia kwenye live streaming.
Kwa nini? Why not?
Wewe sijua bana, wewe unakuta wewe bana subiri kwanza.
Hapana bwana.
Yeah. Yes.
Haiwezekani bwana. Si natamani hata tuje tu stream hapa kwenu mtuoneshe kila kitu.
Of course, by the way, kuna siku kama mtakuwa mnapita na mmesogea maeneo haya kwenye hiyo live mnakuja,
Yeah. Yes.
Si natamani siku moja tuje tu stream hapa Bongo, mtuoneshe utendaji mzima.
tuwaonyeshe pia watu.
Unajua kuna mtu mwingine anaona hivi. Mfano tu mimi sijui hizi naona hizi ni robot camera, najua.
Yeah.
Najua how it's operate, lakini mtu mwingine huwaga anahisi kabisa kwamba pale kuna mtu kasimama, pale kuna mtu kasimama, pale kuna, umeelewa?
True. Yeah.
Pale kuna mtu kashika taa, sio kuna mtu humu ndani kutakuwa na feni, mtu ajui kajiani za movie zinafungwaje, mtu anatamani kujua teknolojia inayotumika mpaka wewe unatusikia huko.
Yeah. For real.
Mtu anatamani kujua. So tuna nafasi ya kustream hapa Bongo, itakuwa kitu sana.
Napiga hiyo tour.
Yeah.
Tunawakaribisha.
Yeah.
Asanteni sana kwa kuja.
Thank you.
Haya.
Asante kwa.